Na mtazamaji, kwenye masuala ya kiafya ni kwamba ufikiaji wa kidijitali wa huduma ya afya na watoa huduma wa data unatarajiwa kuunganishwa kikamilifu kwa mifumo ya eTIMS, manake serikali ya kitaifa inalenga kutekeleza mpango huo kwa 100%. Smart Application inayoendeshwa kwa umahiri kwa ufikiaji wa huduma ya afya umebainisha kuwa uhamasishaji unatoa huduma za afya na wagonjwa kufikia sasa umetekelezwa katika zaidi ya kaunti 45. Mkuu wa uendeshaji wa hospitali ya Smart Application Esther Macharia anasema kwamba hatua hii itawezesha kupatikana rahisi kwa ripoti za matibabu na rekodi punde tu mgonjwa kutoka mahali popote ama anapokuwa kwenye hospitali yoyote ile nchini.
In the process of actualizing integrations with the eTIMS system, and we are at the tail end of it, and it's going to ensure that all healthcare facilities are compliant. And therefore, if you are out there and you do not know probably how to go about it, Smart Applications is ready to work with you.
And our other innovations, of course, include our core solution, MediSmart, where a patient who is insured with an insurance company or a direct corporate, they are able to be identified and the provider is able to tell the cover that they have using the smart solution.
Our system is also compliant with the Digital Health Act that is just being enacted, and to ensure that we can function at all levels, starting with at the lowest level of dispensaries and also the medical administrators that are going round to ensure that then we can be able to capture the data.
The private care networks have already embraced technology, courtesy of the program rolled out by His Excellency the President. So we are running behind the primary healthcare.
Na huku Wizara ya Afya ikipanga kufanya mabadiliko na kujaribu